Tumemzungumza Tems tukasema ameingia kwenye game kwa muda mfupi lakini ana mafanikio makubwa sana. So zile kauli za watu wengi kutafsiri mafanikio ya mtu kwa umri ama muda ambao amekuwepo kwenye career anayoitumikia, nadhani imefika wakati inabidi tuitupe mkono, tuipe kisogo.
Yeah.
Yaani usijadili mafanikio ya mtu kwa umri ambao umemwona amekuwepo kwenye game, kwa sababu mafanikio hayana umri.
For sure.
Unaweza kawepo kwenye game kwa mwaka mmoja ukatoboa.
Yeah.
Unaweza kawepo kwa game kwa miaka 100 usitoboe hiyo miaka 100.
Yaani mafanikio
Mimi nadhani huu msemo unakaa ni kama alert call. Kuna watu wako muda mrefu sana, wao wapo tu katika level hiyo hiyo.
kwenye industry yeah.
Hii ni kama alert call kwamba kuna watu ambao wameingia kwa muda mfupi. Bro, shtuka, angalia strategic ambazo wanafanya.
Yeah. Yeah.
Wewe mwanadada wa kibongobongo, mwangalie mwenzako wa Nigeria tena amefanyaje kufika kule. Ulikuwa unamsema mwanadada fulani siku moja.
Yeah.
Hii ni mifano ya kuiangalia, imekuwaje leo kufika kule? Miaka 3 tu, lakini it's not a joke yani.
Kabisa mzee. Na kama mnakumbuka kuna siku tuliwahi kupiga story kuhusu wasanii ku penetrate nje.
Yeah. Yeah.
Tukasema kibongobongo mimi sioni, mimi hapa nikasema bado sioni.
Ndio.
Na hii story zilianzia ndani mpaka nje hapo kwenye kodo hapo nikadakwa.
Yeah. Yeah.
Wewe unasemaje hizi habari na nini? So leo tunamwona Tems ameanza juzi tu muziki na anafanya matua yake Paris huko na nini.
Yeah. Imagine. Yeah.
Anapiga sold out. Ndio vitu ambavyo sisi tunatamani kuviona kibongobongo wasanii wetu.
For real. Yeah. Hii ni alert call kwenu nyie wasanii wa kibongo.
Hey, twenzetu basi pale O2 Arena London pale ukumbi wa watu 20,000.
Hey. Hey.
Tujazia hata kama sio sold out, basi hata nusu yake.
Hata kama sio umeandaa tamasha basi alikwa. Hey, umealikwa tu, umeapia pale.
Alikwa tu. Alafu sisi tu recognize kwamba kibongobongo watu fulani wametoboa kimataifa.
Yeah. For real.
Mimi huwezi kuniambia kwamba eti kuna msanii katoboa kimataifa alafu anafanya show za club na bado anakula za uso.
Yeah.
No way man, sio mimi.
Labda umetoboa nini masikio.
Ngoma ya kwanza umesikiliza ni Gangsta kwake Tems kutoka kwenye album.
Yeah.
Kabla hujapata nafasi ya kuisikiliza hii album, basi nenda kaisikilize kwenye digital platform zote, unaweza kuipata. Miongoni mwa kazi ambayo anafanya vizuri, kiacha ile ambayo alikuwa amemshirikisha Asake kutoka pale pale Nigeria.